Ni Sports Zone Nakivona Sports.
MURO, baada ya kutazama mbilinge mbilinge za NBC Premier League, bado tunasalia papo.
Yeah. Yeah.
Nataka tuweze kufahamu timu gani ambazo zina possibility ya kucheza playoff. Msimu huu umekuwa mgumu kweli kweli.
Yao umekuwa mgumu na timu nyingi zimekuja kuvuta shuka dakika za mwisho.
Ndio.
Although katikati ya msimu hapa timu nyingi zimepoteza points katika nyakati ambazo ulikuwa huzitarajii, sio? Nani alikuwa anatarajia leo kuwaona Kagera wanaondoka ligi kuu, wameshashuka straight?
Baada ya muda mrefu kweli kweli.
Bora, yes, bora Ken Gold ambayo utasema ameingia kwenye ligi afu alikuwa hajasoma alama za nyakati kwa aina ya wachezaji anaopaswa kuwatumia, si ndio?
Ni mgeni. Yeah.
Wachezaji wengi ambao wametumika ni wale waliopandisha timu daraja, of which wameonyeshwa nyeupe ikoje na nyeusi ikoje kwenye ligi, au sio?
Yes. Ndio.
Lakini ukimtoa Kagera na Kenya ambao washashuka rasmi, kuna timu hapa katikati ambazo ukiziangalia ni kama zinajiona ziko salama, lakini in real sense haziko salama. Fountain na Prison ndo wanaonekana wako kwenye playoff, nafasi 13 na 14, mstari ya njano.
13, 13, yeah. Yeah.
Juu kuna kina Pamba huko, kina sijui Coastal, kina KMC, kina Mashujaa na kadhalika, si ndio?
Namungo, Coast, KMC. Yeah.
Lakini ukiangalia kuanzia yule mwenye pointi 29 Fountain Gate, ikitokea anashinda michezo yake yote miwili, unajua unazungumza atakuwa na pointi 6, jumlisha 29 35.
Ndio. Yeah.
35 anaweza kuifikia timu gani hapo juu?
JKT.
JKT.
Yeah.
Japo angalia goal difference iliyopo.
Ndio.
Ligi yetu kumbuka, mkifungana kila kitu, namba moja ni goal difference.
Yeah.
Ndio tie breaking criteria, kigezo cha kuweza kuwatenganisha mki tie.
Yeah.
Ndio maana wanaita tie breaking criteria. Tuna break vipi hii tie kama tukio tumefungana? Cha kwanza kwenye ligi yetu ni goal difference.
Yeah.
Goal difference ikienda mko sawa, tutaangalia goal 4, umefunga mabao mangapi? Sababu goal difference inaweza ikawa 5, lakini huyu alifunga 20 karuhusu 15. Goal difference ni 5.
Yeah.
Lakini huyu kafunga 50 karuhusu 45. Tutaanza kuangalia umefunga mabao mengi nani?
Ndio.
Sio?
Ndio.
Ikitokea mmefungana tena na hapo kwenye mabao ya kufunga, tunakwenda kwenye timu ambayo imeruhusu, si ndio?
Mabao imeconcede.
Imeconcede, sio? Hapo hapo bado goal difference itakuwa sawa, kwa sababu mkiwa mmelingana mabao ya kufunga, ili goal difference iwe sawa, hata ya kufungwa yatakuwa sawa, si ndio?
Itakuwa sana. Yeah.
Ukitoa hapo ndo zinakuja sasa zile criteria zingine za head to head. Baada ya head to head, kwenye head to head yenu nani alifunga mabao mengi dhidi ya mwenzake, si ndio?
Ndio.
Yaani mpaka huko mbele ndio unakuja criteria zingine. Lakini nje ya hapo tu ukiangalia kutoka kwa Fountain Gate mpaka kwa JKT, JKT anaweza kuwa yuko salama, goal defense yake ni nzuri kidogo, lakini kina Mashujaa hawa bado yeyote anaweza kucheza playoff. Msimu uliopita playoff walicheza na nani? JKT na Tabora.
Yeah.
Tabora akapigwa aggregate 4-0, akaenda kujitafuta kwa biashara playoff ile ya chini.
Ndio.
Na playoff ile ya championship kule ishapigwa, sio?
Yes.
Ya kina Geita na Stand, mechi ya kwanza sare, si ndio?
Ndio.
Nasubiriwa ya pili, shughuli iishie pale.
Yeah.
Tuone anayetoka pale ndo anakuja kumtafuta aliyechomoka huko juu aliyeshinda. Si unajua?
Yes.
Yes. Kwa hiyo bado nikitazama kwenye timu zinazocheza playoff, kuna timu ambazo bado mimi naziona zinatakiwa zi struggle, zipambane kweli, akiwemo Prisons, Fountain Gate ambao hawakuwa na form nzuri.
Ndio. Ndio.
Ukiwatoa hao kuna Pamba. Hizi timu tatu zisipokuwa makini, Pamba, Prison, Fountain Gate, mbili kati ya hizi zitacheza playoff.
MURO, na swali la kiuzushi. Fountain Gate wanatufunza kitu gani kwenye maisha? Waliwaka kweli kweli na kina Selemani Mwalimu Gomez, William Edgar, Salem Kihimbwa, Dickson Ambundo, wakasimama pale kwenye msimamo wa ligi kuu, wakasema hili tunalichukua. Leo tunazungumza hapo kwenye playoff. Somo gani wanatupa kwenye mbio za ubingwa?
Mimi sichukui somo hasi, nachukua somo chanya kutoka kwa Fountain Gate.
Yeah.
Hamisi, ikiwa uko katika nyakati hizi za ujana ambazo unaweza kutengeneza jina, achana na kutengeneza tu fedha, unaweza kulitengeneza jina.
Ndio.
Kuna wakati utakuwa na nguvu ya kutoka asubuhi kuja Nakivona, utakuwa na nguvu ya kwenda TFF asubuhi, Muda unaweza kuwa nguvu ya kwenda Azam ikawa imepungua, ila unajua lile jina ambalo ulilipigania litakapokuja kubeba, watu watakuwa tunapiga simu fulani, bwana, tutakufuata hapa bwana, kuna content tunaitaka, tutalipa kiasi hichi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hutakuwa unatengeneza fedha nyingi kama saizi ambapo una nguvu, chukua pikipiki, umewahi huko, umeingiza hela, lakini kutakuwa kuna vihela ambavyo vinakupushi maisha yanakwenda.
Ni kweli.
Sasa Fountain ndio mtazamo chanya anaoangalia.
Mohamed Muya wakati yuko na timu,
Mm.
akiwa na Selemani Mwalimu striker wa Wydad Casablanca, akiwa na Dickson Ambundo pamoja na Salum Kihimbwa, akiwa na Edgar William, Abal Kasim kina Kulandana, walishaijenga timu wakakusanya pointi nyingi.
Ndio. Mm. Mm.
Leo hii unaongelea pamoja na kuwa kuna muda walicheza mechi 6 bila pointi chini ya kocha Matano, ila hawajashuka daraja.
Yes.
Kwa hiyo walikusanya pointi nzuri, leo hii ndo zinawatetea kubaki kwenye playoff. Ameshuka Kagera na Ken.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaangalia tu wakati wakiwa kwenye form walikusanya sana pointi ya misi, ndo leo zinawasaidia kubaki hapa kwenye nini, kwenye playoff, sijui watoke kwenye playoff.
Kwenye playoff ya.
Kwa hiyo mimi siwatazami sana kwenye mrengo hasi, labda tu timu imepitia kwenye chekecho kubwa sana la benchi la ufundi. Ameondoka Mwalimu Muya, alikuja Matano, kuna muda Khalid Adam, kuna muda Jaap Stam, Amri Saidi.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani timu imepitia kwenye mikono tofauti tofauti, na unajua ile timu Jafet Makau ilivyo ni timu ambayo mrengo wake inaweza kuwa mzuri wa kifedha ni zile shule za Fountain Gate Schools, which means ni ngumu sana kuona wana msuli wa kubadilisha wachezaji wakubwa wakubwa kila mara, labda wawapate kwa mkopo na kadhalika.
Ndio.
Lakini wanakuja kujikuta sasa nguvu yao imepungua, bado haitashuka daraja, labda ikakutane na kitu kibaya kwenye playoff kama itatokea imecheza playoff.
Ndio.
Lakini mimi najifunza kitu bora zaidi kwao. Wakati timu ukiwa kwenye form, hata ndani ya miezi miwili, kusanya pointi kadri utakavyoweza. Kusanya pointi kadri utakavyoweza.
Kadiri utakavyoweza.
Nje ya hapo, hizi nyakati za hizi dakika za mwisho, sarakasi za nje ya uwanja unazijua.
Mm.
Wewe uko TFF na unasikia malalamiko kila siku.
Yeah.
Mechi zinakuwa ngumu sana na ugumu unaanzia nje ya uwanja.
Ndio.
Lakini hawa at least kama labda wanaweza wakazimudu timu za playoff, lakini wana wachezaji wa daraja la wastani.
Ndio.
Sio bora sana, lakini ni daraja la kuwasababisha wasalie kwenye ligi. Labda wapate somo sasa, kama watasalia kuelekea msimu ujao, watapaswa kuwa na chekecho kubwa sana, kuanzia kwenye namna tu ya uendeshaji wa timu yao. Inaweza kuwa fedha wanawekeza kweli mdhamini wao ama mmiliki wa timu Jafet Makau, lakini rasilimali watu kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji ni eneo lingine la kwao pia la kujitathmini.
Ndio. Bana, mimi MURO nikushukuru sana kwa kuweza kubarizi kwa hapa nyumbani, na tutakuwa tumemaliza hivyo kwa hapa nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Sina la ziada. Labda kuna lolote ambalo tumelisahau, natamani mtazamaji wa Nakivona aweze kunufaika nacho.
Hapana, nafikiri ni baada ya mchezo wa CRDB tutakuja hapa, Mungu akijalia, tuje tuzungumze nini ambacho Simba amesaliwa nacho baada ya treble.
Mm. Ndio.
Sasa ni double.
Yes.
Je, baada ya double itabakia single au matumaini ya double yataendelea kusalia?
Mm.
Nafikiri next week tutakuwa hapa baada ya Simba kucheza na Black Stars tena pale kwa raha.
Basi inshallah hivyo ndivyo ambavyo anamaliza Godlisten MURO, mtazamaji wa Kivona Sports. Hii ni Sport Zone, tunaendelea kuzungumza michezo.